Nataka niambie huyu mama Gladys Wanga, mimi siogopi wanawake na mapenzi. Nikikutana na yeye nitampea penzi ya kutosha. Siogopi kusema kwa sababu yule mwanamke ambaye niko na yeye si anaoga kama Gladys Wanga, si ile vitu bibi yangu ako nayo ndio Gladys Wanga ako nayo. So mimi nikitamani Gladys Wanga, makosa iko hapo?
Pesa.
Mimi nataka nimfundishe mapenzi, at least nipate hapo Junior Okanga. Makosa iko wapi? Na niko ready kukabiliana na huyo mama, hata kama ako na magoons wake kwa hii bunge, pia mimi niko na goons, tutakabiliana. Spika, nikimalizia, kama wameuliza swali simple, je, watu ambao wanaongea France hapa kutoka Yemen ni werevu ama ni wajinga? Spika, mimi sitaongea kwa jamii totally, nitaongea kwa individual person ambaye anaitwa Gladys Wanga na Opondo Kaluma mwenye ajui mswaki iko wapi, na huyu Raymond Omolo na huyu PS mwenye anasema pesa inalala Nyanza Mbadi, ni watu very useless person kwa hiyo kaunti.
Eh.
Pesa yetu kuwa inalala Homa Bay na watu wa Homa Bay wanakunywa vumbi. Hata watoto huko walishtuka, kwani leo tumevamiwa na Alshabab. Wanaona ile magari wajaiona. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Kaunti ya Homa Bay ingekuwa county the best. Kwa sababu gani? Opiyo Wandayi ndio mkubwa wa treasury.
Pia Wandayi anatoka wapi?
John Mbadi ndiye anakuwa kwa hiyo treasury.
Kumbe hawajui kitu wanasema. Amekuwa miezi ngapi?
Opiyo Wandayi ni muena kwa stima. Raymond Omolo.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuambia member mwenye ako floor akicompare Mr. Speaker, akicompare Luo Nyanza na Mount Kenya, akiongea akishika hizo microphone, kitu ajue maybe kama alienda Luo Nyanza akiona vumbi, ajue from 1963 Luo Nyanza tujaikuwa kwa serikali, watu tunakuwaga nje.
Order.
So Mr. Speaker akiongea maybe akiona Wajaluo walikuwa kwa barabara, which means kuna barabara moja tu Homa Bay imepigwa lami. So ukiona tuna depend kwa serikali juu ya hiyo vumbi yenye nilikuwa nasema. Asante sana Mr. Speaker.
Spika, namalizia. Spika, namalizia. Mimi nitamjibu na wisdom. Kwa sababu mimi several time mimi kama Nuru Okanga na kuanga kijana ya wisdom. Baba yetu Raila Amolo Odinga amefanya handshake mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Hiyo hakuna kujenga barabara huko ndani.
Unasema Raila alifeli.
So, Mr. Speaker, hawa viongozi wananisikia.
Hata Raila alishindwa.
Sikia. Spika, nikimalizia. Last week but one ama last month watu walikuwa wanapelekwa KDF. Tunataka Opondo Kaluma mwenye asugui meno kama MP akuja atuambie kwa hiyo meno yake yenye hajasugua amepeleka polisi wangapi?
Spika. Spika.
Na Mr. Raymond Omolo pia yeye ni mkubwa wa interior, amepeleka vijana wangapi katika polisi? Hii mambo ya watu kupangia wengine goons, Gladys Wanga na kuashua nikiwa kwa hii bunge ya Jacaranda, wewe individual personally Gladys Wanga, kama wewe ni mwanamke na nusu ambaye umekomaa, unashika matiti na simama, kuja sasa tumekungoja.
Hapo umesema iko sawa.